Inakuwa mchungu mzima, alafu tumwambie Simba mtani wetu, yani Simba sasa hivi mechi zake hizo za vipolo hizo hatukupashwa, tumruhusu, hatupashwa. Of course hiyo ndio mtani wetu sisi, hiyo ndio mpinzani wetu, sawa.
Ndio. Mm. Endelea, naona kama mnataka kucheza mechi zao. Endelea nikusikilize.
Hatuchezi, tunasema kwamba okay, wao wana vipolo chungu mzima, si ndio? Sisi tumetuone sawa.
Ndio.
Wao wakishinda mechi zao, usemi kama watafungwa.
Mm.
Simba hawezi kufungwa kibwegebwege, atashinda. Akishinda, akimaliza, tutabaki gap la pointi moja.
Linawatosha kabisa hilo.
Linatosha ndio, lakini sio matarajio yetu, na tuwezi kuona kwamba kitu nani timu inaporomoka inacheza vibaya tushinde kusema. Mimi sio sehemu ya mwanachama ambaye ninaweza nikenda kumpongeza mtu kwa kumpigia makofi, kwa kumshangilia kinafiki. Mimi nazungumza kwa niaba ya wanachama wenye uchungu na Young Africans, wenye maono kama yangu, kwamba wanaangalia kabisa timu sasa hivi inaporomoka, tunahitaji mabadiliko ya haraka, tunahitaji benchi la ufundi libadilike, liende vizuri, ili msimu ukishaanza tukirejea hii kwenye mapumziko tuende na kasi mpya. Ndio ushauri ambao ninauhitaji. Lakini tunaponyoshea wewe kiongozi, basi ukubali kwamba tunakunyoshea kidole kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga au rais wa Yanga. Kama ungekuwa kwako wewe, sisi tulikuwa kufuata. Kwani si engineer tulikuwa tunamjua? Arafat tulikuwa tunamjua? Tumemjua kwa sababu mwanachama mwenzetu amegombea, tumempa nafasi, anatufanyia vitu vizuri. Lakini msimu huu hatuuelewi. Na msimu huu Simba anasema lazima awe bingwa. Hii mitego sisi tunaizi, kwa nini tunashindwa kuitegua hii kwamba lazima tuwe hii tuchukue tena ubingwa wakati tuanze kuongoza ligi?
Mzee Bakiri, kumradhi, kumradhi sana. Umesema kwamba msimu huu lazima Simba awe bingwa.
Simba mipango yao lazima awe bingwa.
Eh.
Mipango yao wanake kasi yao inaonekana.
Eh? Eh.
Manake ujue nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu. Simba uko vizuri sasa hivi.
Eh.
Simba muonekano wa timu yao jinsi inavyocheza, nani wanakusudia kitu na kuna kitu kimebadilika. Shehe, mchukulie Chama.
Eh.
Chama si tulichukua sisi?
Mm. Eh.
Si tulikuwa naye?
Eh.
Chama si hatukumtumia vizuri. Hatukumtumia sana, alikuwa anatumia dakika 5, 10, 8 za mwisho, 15.
Yes.
Lakini Chama hakustahili kutolewa Young Africans kwenda Singida. Chama alitakiwa abaki kwa sababu alipoondoka Aziz Ki tulikuwa tunamtegemea Chama. Vitu vya mpira vinakupa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tukamtoa Chama. Tumemleta nani? Kafanya nini? Chama ni mbovu. Tumemtoa Aucho. Tumemleta nani?
Balakonte.
Aniambie. Kwa hiyo Chama ameenda Simba kwa Tanzania tukarudi, si ndio?
Eh.
Wewe unamwona jinsi, unajua mchezaji kutumika.
Mm. Mm.
Unamwona anapotumika kwa dakika zote. Wewe uone kwamba Chama sasa hivi ndo Simba. Ndo alibeba yani wachezaji Simba.
Mm.
Alafu isitoshe Simba namna wanapoongeza mikataba yao wachezaji wao. Walipofanya wao ndo tulifanya sisi miaka ya nyuma. Tulichokifanya sisi, tuliniwa wachezaji wetu mapema. Engineer alifanya hivyo. Lakini sisi ni kwa sababu ya utashi wa viongozi wetu, ubishi, kushindana shindana wenyewe kwenye viongozi wa kila kitu, mwingine abaki, mwingine aondoke, abaki, kaondoke yule. Chama sio mbaya. Katika timu yetu Young Africans kwa kipindi hiki na kipindi chote, Chama alikuwa anafiti kabisa. Chama ni mchezaji, tuache ule unafiki, ndio maana tulimchukua.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo yanafanyika yani hayafurahishi wala hayapendezi machoni kwenye wanachama wa Young Africans tunauelewa. Kuna wengine oya oya watashangilia kila kitu kinachofanyika oya oya, lakini sisi tunachungulia, tunaangalia na tushakaa eneo lile ndani. She, mimi ukiniambia tu mimi nilikuwa mwenyekiti wa matawi, sio. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa kamati ya uchaguzi wa Young Africans. Nafasi ndogo hiyo.
Kubwa.
Kubwa sana.
Katibu wa kamati ya uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans. Viongozi wa Yanga na wachuja mimi, wanayegombea fomu zile nachuja mimi.
na kamati yetu ya uchaguzi. Nafasi ndogo hii.
Sasa
Sasa utaniambia nini Young Africa? Wewe utanieleza nini? Katika ile safu ya mbele utanieleza nini? Mimi ninachokisema nakijua na kitambua. Viongozi wetu kwanza, kamati ya utendaji, ni waombe kupitia chombo hiki wawe kitu kimoja, bila kujali uchaguzi unakuja. Watutengenezee timu, waipe motisha benchi la ufundi, wachezaji wakae nao. Tukirudi kwenye ligi tukaanze vizuri. Wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, hata kama watarudi au watarudi, lakini taasisi waiache kwenye sehemu iliyokuwa salama. Kamati ya utendaji, narudia, wanatakiwa wafanye maamuzi ya pamoja ya kuhakikisha kwamba ndani ya klabu ya Young Africans kama kuna makundi ambayo yanachomoza chomoza, wahakikisha wanaweka pamoja. Kama wanaona kuna chembe chembe fulani zinaonekana, ni juu ya viongozi wa Young Africans kama tendaji kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga wanabaki wamoja, wanabaki salama. Lakini pia vile vile wale ambao wamewazunguka wanaoletea uongo kwa kuchonganisha wanachama na kadhalika, waangalie kwa jicho, vinginevyo wataondoka vibaya, kwa sababu Yanga naijua.
Sawa, Mzee Bakili. Kwanza uko vizuri? Maana naona kama
Ninakasirika sana juu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni klabu yangu. Ni klabu ambayo imenilea sana na nimeitumikia sana.
Naona kama umepandisha hasira hivi Mzee Bakili.
Hasira vipi? Hivi mambo mitaani kwenye vijio unavisikia wewe?
Wanawazomea.
Wanachotuzomea wanazungumza kitu cha ukweli ambacho tunakiona, ambacho tunabidi tuseme sasa. Kwani timu sasa hivi Yanga ukiiona, ukiangalia Yanga sasa hivi ndio ile.
Sasa, Mzee Bakili, kwani nyinyi mnataka mtengeneze timu gani ambayo, kwa nini Yanga mkubaliani kwamba mpira una matokeo matatu?
Level tuliyotoka, tulishatoka kule, hatutaki kurudi kule.
Kwamba Yanga itakiwa kuwa inafungwa.
Inafungwa mbona hata kule Ulaya timu na inafungwa na timu ambayo daraja ngapi?
Sasa mbona Yanga haijafungwa?
Mpira tunaocheza sasa hivi haupo vile.
Imetoa tu sare.
Mechi karibu 6 tunacheza hivyo tu, 7 tunacheza hivyo tu. Tunashinda kwa bahati bahati bwana.
Sasa ndo majeruhi na ratiba. Mzee Bakili, kama kuna sehemu unataka kuelekea hivi, kwanza kwa heshima na taadhima Mzee Bakili, mimi ni kuombe sana. Kwa namna unavyoiona Yanga, tutoke kwenye masuala ya kiufundi kidogo kidogo, twende uswahilini. Unaona Yanga inaathiriwa na uswahili?
Uswahili namna gani? Sijaelewa.
Mzee Bakili bwana.
Kamati.
Mambo ya kiufundi.
Okay, sawa, nimekuelewa kwa sababu najua ukiwa umeshika nafasi ya kuwa mwenyekiti wa matawi, manake mimi nilikuwa kiunganisha matawi yote.
Ndio.
Naona ina vikao vyangu nilikuwa nakaa navyo na nilikuwa natengeneza matawi na alikuwa nafanya kazi ya ziada, na tulikuwa na yani tulikuwa yani ukiitisha matawi ya mkoa wa Dar es Salaam na pembezoni inakuwa sio masiala, na tukiazimia tunaenda na hili. Lakini uzuri zaidi viongozi walikuwa madarakani, wazee walikuwa na waheshimu sana. Wanachokisema kinafanyika, wanachokiomba kinafanyika, kinachohitajika kinafanyika.
Sasa Mzee Bakili hapo hapo.
Sio kinahitajika unapewa waongo au matapeli au watu wapigaji pigaji. Tulikuwa na task force ya maana ya wazee, vijana ambao wanasimamia kila kitu, yani kushoto kushoto, kulia kulia, kata funua kata funua.
Kwa hiyo ilikuwa mkitaka mtaalamu anaitwa mtaalamu kweli, sio tapeli.
Naam, mtaalamu. Wewe unasema wewe hiyo.
Umesema hapa mlikuwa ampigwi, yani mkinyooka mmenyooka. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi mtaalamu mliye naye pale ndani ya Yanga sio mkweli, sio mwaminifu.
Hayo ni yako wewe, mimi nimezungumza ninavyojua mimi. Kwa sababu kama tafasiri hivyo, mimi siko huko.
Ndio maana mimi nimesema twende huko sasa kwenye Uswahili. Tumezungumza mambo ya kiufundi.
Twende sasa tuangalie na kwenye engo ya Uswahili. Labda Yanga inaathiriwa na Uswahili? Ndo nataka utuambie wewe kwa uzoefu wako na kwa namna unavyoiona, kwa sababu nimeona umewataja majeruhi wote, namna Yanga inavyocheza, na umesema wachezaji sio kwamba hawataki kufanya vizuri, lakini kuna jambo liko nje ya uwezo wao, ndo pengine hilo jambo kwenye ufundi tumelikosa. Sasa twende kwenye Uswahili. Je, Uswahili unahusika?
Mimi labda niseme tu kwamba mbio za ligi ya Tanzania ni mbio kubwa sana ambayo inashirikisha timu nyingi na ubingwa unahitajika na timu zote, lakini hususan timu hizi za juu ambazo ni Young Africans, Simba, Azam na Singida na huko chini.
Ndio.
Yep.
Na nikizungumzia kwamba tunatakiwa tuwe makini na tuangalie kwa nini majeruhi yako wengi sana na timu imerudi kwenye ndoroko. Tumepigwa. Mimi nikuthibitishe Yanga tumepigwa, na kama tumepigwa lazima tujitathmini. Kama tujitathmini, kuna sehemu ya pili sasa. Wanachama wa Young Africans, wazee, wapenzi, viongozi wajue namna ya kulitibu tatizo. Na jambo hili ni jepesi tu. Jambo hili ni kumwomba Mungu tu.
Kupigwa unamaanisha zongo?
Zongo hizo. Unaona kila mchezaji ukiuza kidogo mchezaji kaumia, katoka. Unadhani ile jambo lile la kawaida lile? Mtangazaji. Kila siku tunaumia sisi tu. Kila siku tunaumia sisi tu.
Mpira, mpira.
Unadhani mpira ile ni timu tayari sisi tunanyong'onyeshwa kwa sababu timu yetu iwe mdebwedo, watu wapite, wachukue pointi, watu wachukue ubingwa. Hili lazima tuliangalie.
Anayewanyong'onyesha ni nani?
Anaonyong'onyesha.
Umesema mnanyong'onyeshwa, anayewanyong'onyesha ni nani? Nyie wenyewe ndani kwa ndani hamko sawa ama mnanyong'onyeshwa na wa nje?
Shida yangu kubwa au jambo nalizungumza mimi hapa, ninashauri viongozi. Nazungumza hivi, nazungumza kwamba
Unashauri viongozi walete mtaalamu wa kweli.
kwamba Makundi haya yasiwe yanatofautiana. Makundi haya lazima yakusanywe pamoja. Shehe, ni kukumbushe
Ndio. Ila unanikwepa sana mzee Bakili.
Abbas Tarimba akiwa rais wa klabu ya Young Africans, akiwa na katibu mkuu Abdul Sauko, akiwa na mjumbe wa kamati tendaji Francis Kifukwe, akiwa na Lucas Kisasa, katika mechi ambazo zilikuwa zinaenda sasa, Tarimba anatamba sasa.
Ndio.
Alikuwa anatamba kwenye eneo gani? Aliomba kuitisha mkutano wa wanachama matawi yote. Alizungumza na akatoa kauli yake, nataka wanachama wa Young Africans wa mikoani, Dar es Salaam, matawi yote, tunataka kesho kutwa, wiki ijayo Jumamosi tukamue mnyama.
Ndio.
Na anatoa maelekezo tukamue mnyama. Kaita wanachama, baada ya hapo aliita wazee akaongea nao, baada ya hapo akaita vijana akaongea nao.
Ndio.
Shughuli iliyofanyika ni kwamba Simba tulimua wala, yani ikafika mahala Tarimba sasa anapongezwa kwa sababu alitembelea mioyo ya wanachama wenye klabu yao na kufata mila na desturi. Kipindi hicho mimi ni katibu wa tawi la Mwembe Yanga. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sheani, Sheikh Sheani. Yeye mzee ndo alikuwa anapandisha bendera mwenyewe pale klabu, bendera juu ile. Yeye ndo alikuwa anapandisha bendera. Tumetoka tumepandisha bendera, tumemaliza, tumesoma dua, tumemaliza kwa ajili ya kuiombea timu yetu. Vitu vya mila desturi kwenye Qur'ani hivi vinaruhusiwa na la si dhambi. Kwa hiyo mpira huu uzungu sana ni shida.
Kwa hiyo
Tuheshimu mpira, lakini pia mila na desturi ya taasisi iheshimike.
unaona, unaona Young Africans mkiwa mnaendekeza sana uzungu safari hii.
Acha tuone. Lakini mimi uzungu na ukubali kwa eneo la benchi la ufundi.
Uzungu.
Benchi la ufundi kazi yake inakamilika, viongozi kazi yao wanafahamika, wanachama kazi yao matawi inafahamika. Wanachama kazi yao ni ingine kabisa, matawi tawi kazi yake ingine kabisa ya kuhakikisha timu yetu ina perform vizuri uwanjani, inafanya vizuri. Matawi yanaangalia huku nje kuna upepo gani mbaya, wanasafisha.
Okay, sasa nimekupata. Kwa hiyo inawezekana matawi ya Yanga ndio yamezubaa.
Matawi ya Yanga sio Specially kwa ajili ya kuwaita kwenye uchaguzi
Ndio.
mkachagua viongozi.
Ndio.
Sio kazi mojawapo ya matawi ya Yanga. Matawi ya Yanga kazi yake kubwa ni kuhakikisha klabu ya Yanga inakuwa na amani na utulivu, klabu ya Yanga inapata matokeo, klabu ya Yanga viongozi wake wanalindwa, wanasimamiwa na wanashaurika. Sio matawi ya Yanga kazi yake kwenda, maana siku hizi kuna idadi ya wanachama watano, kwenda kuchagua viongozi na kupata posho.
Ndio.
Sio kazi ya matawi ya Yanga. Ile ni sehemu tu ya kwenda kutimiza wajibu kwa mujibu wa katiba. Lakini matawi ya Yanga yanatakiwa yawajibike, kila tawi kwenye eneo lake, kuhakikisha wawakilishi wanaenda makao makuu, wanawasiliana na viongozi, wanawasiliana na viongozi wa timu, wanafanya vitu vingi kuhakikisha timu yao inapata nini? Matokeo. Lakini wanachama wa Yanga kwenye matawi kazi yao kubwa ni kuhimizana kulipia ada za wanachama na kuifanya Yanga iweze kujitegemea. Mimi nikueleze ndugu mtangazaji, kwanza binafsi namshukuru sana Gharib Said, Gharib Mohamed wa GSM. Huyu mtu anatakiwa apewe maua yake, lakini na yeye anapashwa kuwasikiliza wajumbe wa kamati tendaji, kuwasikiliza wadhamini wa klabu, ili pale anaposaidia kuwekeza watu, yani maeneo yote yao yamefiti, kwa sababu sisi tunajua klabu hizi bila pesa haziwezi kwenda. Klabu sio kama klabu hazina pesa, lakini kupata mtu ambaye wa kusukuma haziwezi kwenda. Na Gharib anajitahidi sana kusaidia kwenye vitu na tunampongeza, na hii lazima tumpe kongole lake, kwa sababu mimi nimekaa na wafadhili wengi sana ndani ya Young Africans. Nimekuwa karibu na Virani wezi wai wake Bob Sop zamani maarufu, nimekuwa karibu na Abbas Gulamali kwa karibu kabisa, sio karibu kama nani namsikia tu kwenye na karibu manake na shauri ananiita, naongea naye, namueleza. Nimekuwa karibu sana na Abbas Tarimba kipindi cha nafasi yake kabisa, lakini nilikuwa karibu sana na marehemu Yusuf Manji. Unajua kuna kipindi nikukumbushe, kwenye mkutano wakati ya klabu kuna mgogoro, lakini mimi pamoja na wazee, watu waliona kama tumezalilika, tulipiga magoti, tulimpigia magoti Yusuf, alikuwa anataka kujiuzuru. Si tukaenda kwenye mkutano maelfu kwa maelfu, na mimi ndo nilikuwa DJ wa mkutano ule, nimeshika mic. Na kwa sababu wanachama tayari tulishajua huo mpango, na kuna wanachama wengine walikuwa na force ya jiuzuru na tuko kwenye hali mbaya, tukamwomba radhi, akatuelewa na akutuelewa sio kwa sababu tumempigia magoti, kwamba na yeye na wanachama wengine wazito na nini wakamshauri, akabaki.
MC.
Tulifanya vile kwa sababu Yanga ilikuwa haina source yote ya pesa. Yanga kila kitu alikuwa Yusuf Manji, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Alikuwa anasajili yeye, yani kila kitu, ushaelewa. Lakini alikuwa msikivu kwa wazee, alikuwa msikivu kwa vijana, alikuwa msikivu kwa wanachama wote, na alikuwa kipenzi. Na huyu GSM
Ndio.
Amefuata nyayo zile zile za Yusufu, yuko vizuri sana mpaka tulikofika. Kwa hiyo mambo mengine yote haya GSM asiguswe na yanasiguswe, manake ni kwamba wasimpelekee vitu vya ovyo ovyo, wampelekee vitu vya kumuunga mkono na kumuungisha na kumtia moyo. Lakini inawezekana yeye akawa na mahusiano na mtu mmoja, akisema yeye ndo hilo hilo, hataki yeye, hiyo alifanyiki. Hilo linaweza kutengeneza mpasuko ndani ya Young Africans. Yanga sasa hivi wote nchi nzima, wanachama wote, vijana, yani hivyo wanamheshimu sana GSM Gharib. Na mimi mwenyewe hapa ninamheshimu sana na tunampa moyo aendelee kuisaidia, lakini kwenye mambo ya uongozi kupitia kamati ya utendaji anatakiwa aitolee macho. Aitolee macho. Kuna vitu vinafanyika vinapaswa wajumbe wa kamati tendaji wote waelewe na wajue kinachoendelea. Kwa sababu unapoambiwa wanajumbe wa kamati tendaji ndio viongozi wakuu wa Young Africans, wote kwenye maamuzi yote lazima washiriki. Lakini kwa mbali inaonekana wengine hawashiriki. Wanaambiwa tukiamua, yeye anaambiwa tuiteni watu mpitisha hili. Mnaitwa leo tumpitisha hili. Sio sawa, sisi tunasikia bwana. Sasa kwa nini iwe hivyo? Kama kula wote walipigiwa kula pale na wote wamekula kiapo za kuiongoza Young Africans. Sasa kwa nini unakuwa labda step?
Oh. Mzee Bakili Makele, tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza na mzee wetu na ametoa nondo kwelikweli. Kuna ambayo amenikwepa kwepa, lakini kuna ambayo ametupa faida kwa kuyafahamu zaidi. Yusufu Katalambula, una lipi haswa la kumuuliza mzee wetu Bakili Makele?
Amezungumza mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilitaka kukijua. Amesema kwamba makundi yamekuwa mengi. Kuna ile kundi wanaitwa ma influencer, kwa maana vijana ambao likitokea jambo lolote la Young Africans wao ndo wanapewa walibebe, na ndo hao wanakuwa karibu sana na kiongozi Engineer Hersi Said. Kwako kama labda unalifahamu ile kundi la hawa ma influencer ambao mara nyingi sana wanatumika sana
Ni mashabiki wenye majina mashabiki maarufu.
ya Mashabiki maarufu maarufu wenye majina majina.
Kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga.
kina Mwalimu Yanga ambao Godi Yanga ambao wao muda mwingine wanakuwa wakubwa kuliko hata wanachama
Na wengineo wengi.
Na wengineo wengi.
Ndio.
Kwako unadhani kuna haja ya kuwepo ili kundi la hawa vijana?
Hawa ndio wanaleta mpasuko. Hawa ndio wanasababisha mpasuko. Kwa sababu gani? Najua sawa, vijana ni sehemu ya Young Africans. Makundi, najua sisi kundi ambalo kwa mujibu wa katiba, kundi ambalo tunalijua sisi ni matawi ya Young Africans. Hakuna kundi lingine lililotajwa kwenye katiba. Haya makundi ya maisha tu. Haya makundi ya kujipa majina kwa ajili ya maisha. Mtu kwa Facebook unataka comments zako ziwe nyingi sijui na nini. Yaani vitu hivyo vya maisha tu. Lakini sio kundi lile specialist kwa ajili ya Young Africans. Amna kwamba wanajitoa sana, sijui wako fronti. Huo ni urafiki wao na engineer, sijui wako karibu na engineer. Hiyo ni mambo yao wenyewe. Lakini
Wananunua sana jezi za klabu.
Sasa ndo nasema hivi, kwani nani jezi wanavaa wao kwa ngapi?
Wanasafiri sana timu kwenda mikoani kuisupport timu.
Alafu unajua wanasafirije?
Sasa ndo tofauti.
Ndo nasema hivi, moja ya mipasuko ndo hiyo. Kuna watu wanaweza kugharamiwa, wanasafiri. Wengine wanajitegemea, wengine wanapewa tiketi, wengine wanachukuliwa makazi, malazi.
Ndio.
Wengine watu wanataka kugharamiwa ni benchi la ufundi na wachezaji. Na hata kiongozi unatakiwa ujigharamie. Kwa sababu wewe sio mwajiriwa pale. Wajumbe wa kamati tendaji wanajigharamia, ndio. Lakini ukiona mimi Bakili hapa Makele nina grupu naliwezesha, ninasafiri, majibu yake ni nini?
Sisi wenye tulikopita tumepita pale. Haya makundi ndio yanasababisha matatizo. Ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kwa sababu umenitajia kitu ambacho hakipo kwenye katiba, haipo kwenye utaratibu. Sema tu kwamba mimi nimetengeneza kundi langu hapa linanunua sana jezi, lina uwezo kumfikia nani engineer wa Arafati, naona pengine simu yake moja tu amepiga amepokea, nasikia bwana yule fulani bwana si ndio hivi na hivi, umeelewa tunaenda huku naenda, okay sawa.
Engineer.
Ule ni kusupport club, lakini ukweli hauko kwenye information au kwenye utaratibu wa Young Africans. Makundi haya ndio yanasababisha mmomonyoko, kwa sababu kuna watu wanapigana majungu mule mule. Wale wanaopigana majungu. Lakini unahisi we kiongozi bila kundi lile pale huwezi kuwa madarakani. Si kweli. Si kweli.
Nimekusikia mara nyingi sana ukiwataja machawa. Ni wakina nani ambao ndo wewe unawanyoshea kidole ndani ya Yanga kwamba hawa ndio machawa?
Ujue nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Ninachokizungumza ndio uhalisia. Na machawa huwezi mtu akaja kwenye mic kama hii akasema akakosoa. Mimi nitakuja hapa najimpa fine, nitasifia tu hapa.
Yeah.
Yaani wewe jambo watu hawafurahii, wewe unasifia tu. Jambo watu walipendi, wewe unalishabikia tu. Hao ndo machawa. Na machawa ndani ya Yanga wapo. Kila nani viongozi wanajua, wanachama wenyewe wanajua. Kama ukisema hivi bakili hapa uko mimi kweli chawa? Anajua. Kwa sababu uwezi ukienda kwa kiongozi mkuu au mjumbe kama tendaji kwamba yule ni mbaya, yule hatakiwi, yule namna gani. Najua nikwambia kitu moja. Mimi mzoefu pale. Tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi. Na nimezungumza kauli moja, tunaenda kwenye uchaguzi. Wajumbe kama tendaji wanatakiwa wawe makini sana na waepuke na makundi yanaenda kuwachafua, yanaenda kutengeneza tabaka miongoni mwao kwamba wewe hufai, wewe unafaa, wewe. Waache wasimame kama wajumbe kama tendaji kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Maswala ya uchaguzi, maswala ya makundi, ndo hapo sasa tunakaribisha machawa.
Ndio.
Machawa ni hatari kwenye taasisi kama ile Young Africans. Kwa sababu walikuja mpirani ni umma wanapenda Yanga. Wewe una watu 20 ndo machawa.
Ila wameisaidia sana Yanga machawa, wanaisaidia sana.
Wamesaidia nini? Walipa mishahara?
Kwa maana ya kuna muda machawa hata kama timu haifanyi vizuri, wao wanazungumza mazuri tu kwa ajili ya timu. Hiyo ni jambo zuri kwenu wana Yanga.
Sasa hizo yani maana yake ni kwamba Buba kakosa goli la wazi, wao wanasifia.
Mchezaji ilikuwa bahati mbaya. Ilikuwa bahati mbaya.
Kiwango bahati mbaya. Mechi 10 kiwango bahati mbaya. Unasifia. Alafu atakosoa nani? Atatoka mtu wa Simba aje kukosoa? Yaani si tuseme na watani zetu wakati wenyewe tupo. Sisi tunatakiwa tujisaishe. Mwalimu Nyerere kuna kitabu, kuna kiongozi aliandika tujisaishe. Kuna vitu sisi kama tunaviona wenyewe tunatakiwa tujisaishe, ndio tunaelezana hivi kwamba ili kumbe jambo sio zuri unaweka pembeni, ni kujisahihisha. Kiongozi unaambiwa kazi, yani manake sio kama mimi nifike hapa kwenye kipindi chako mheshimiwa, nianze kukupamba wewe tu, nikusifie tu mpaka naondoka hapa. Hiyo Yanga wapi? Yanga iko hivyo. Yanga iko hivyo. Shehe, tulifungwa sisi, timu ilikuwa inafanya vibaya. Marehemu mzee Matunda tulimtoa kwenye mkutano barubaru. Tumemtoa yeye ndo tunamuingiza Abbas Tarimba. Sio kwa kutaka, ingawaje sheria ilikuwa zitaki, ni kwa sababu ya matokeo, kwa sababu kiwango kibovu, kwa sababu wachezaji walikuwa wanapata matatizo, wachezaji hawapati mishahara, wachezaji tumevumilia, tumeshindwa. Kwenye mkutano mkuu, we bwana, toka kwenye meza kuu rudi huku. Utaki watu ndio kumbeba, tumemtoa mpaka nje. Abbas Tarimba Anakaimu kwa mwenyekiti. Baada ya hapo ni kichapo tu. Tulifanya maamuzi magumu.
Yanga mna historia kutumia sana nguvu na maamuzi magumu, lakini chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi mnaonekana kudunda mwamba.
Acha tuendelee. Acha uone, acha iendelee. Kama uvumilivu utakuwepo.
Mataji anawapa, kombe anawapa.
Najua wewe unazungumzia kama yani kama unachekesha. Unasikia bwana?
No, uwanja anawajengea. Wewe unafikiri kwenye uchaguzi,
Viongozi wangapi wamesema uwanja wanajenga?
lakini wao tunaona washaanza kupaandaa pale Jangwani.
Sawa, sasa hiyo ndio yani hiyo tuiache dakika 90. Shehe, dakika 90, kila kitu ni dakika 90 ujue. Mimi ni muumini wa dakika 90.
Ni kweli.
11 11 tuonyeshe kiwango. Mimi sizungumzii manyumba, sizungumzii nura nzuri, sina kitu gani, nazungumzia dakika 90. Watu wa Tanzania wana Yanga wanazungumzia dakika 90. Kwani tumekosa uwanja miaka 10 zetu hatushindi? Uwanja tutakuja tu. Dakika 90 tunaitaka sisi. Hizo ni siasa hizo. Uje na kwenye mkutano tuambie sisi tunajenga uwanja. Dakika 90 kwanza ndio mikutano kwa mizuri, dakika 90. Mtu kachukua goli 5, mtu kachukua 3, mtu 4, 5. Msikie bwana, pointi 3 nazoa kiwango kikubwa na kadhalika. Hapo ndo tunazungumzia vitu vingine. Ile timu ya mpira shehe, ile football.
Ndio.
Ile sio timu ya siasa. Tushakutana, tushaona watu wengi sana. Lakini itafika mahala tukivumilia yakiendelea tutasema basi. Hiyo ndo kauli mbiu kwamba tunavumilia, tunashauri, ikishindikana tutasema basi, tokeni waje wengine
Upi ni uamuzi sahihi Mzee Bakiri, kati ya viongozi watoke waje wengine au wanachama muachie uongozi ufanye unavyotaka?
wafanye wanavyotaka kwa mujibu kwa kufuata misingi ya katiba, wafanye wanavyotaka tu. Kama wanafuata taratibu za katiba na wanaongoza mpaka sasa wanafuata katiba, wanafuata vizuri. Eneo la dakika 90 shehe, na yeye hujanielewa.
Mimi nimekuelewa, lakini
Huwa na mipango mingi, kuna michoro imekuja, tumepata hati kule nafanya hivyo hiyo hiyo. Dakika 90 ndio kilio cha wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, dakika 90.
ambapo Yanga bado inaongoza ligi.
Sawa, tunakubaliana wewe.
Sasa shida iko wapi?
Kwani wewe hujui kama watu wanalalamika? Wewe si mtangazaji? Wewe si umeniuliza maswali hapa kwa mbona hii matokeo, mbona mpira uko chini sana nini?
Sawa.
Kwa nini unauliza maswali kama hayo? Si unaona mpira wa Yanga uko chini kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu tusijadili. Eti viongozi wataona kama hawatakiwi. Ndio uchawa huo unaozungumzia wewe. Kwa sababu unataka uonekane upendeze, unaongea kwa kupendeza hapo, anayekusikiliza aone kwamba unatetea kitu fulani. Mimi ujinga sitaki.
Sasa Mzee Bakiri, huo uchawa nafanya mimi tena?
Sasa unafanya uchawa. Mimi nakwambia nataka dakika 90, wewe unaniambia uwanja. Unanitoa kwenye reli sasa.
No, unajua ni kwa nini? Kwa sababu tunajua we ni mwanasiasa Mzee Bakiri. Tunajua viongozi huwa wamekuwa kuna vitu wanavifanya kuelekea nyakati za uchaguzi. Ni kweli wewe unalijua hilo, si ndio? Ndio maana nimezungumzia swala la uwanja kwamba ndio muda wake huu. Kwa hiyo haya matokeo ambayo sasa hivi watu wanayapigia kelele, hamwezi kwenda kufanya mabadiliko kwa sababu mnajua waliopo madarakani wana project kubwa mkononi mwao ambayo itawalazimu warudi tena kwa awamu nyingine ili waitekeleze. Ndio hoja yangu.
Sikiliza, hoja yako nimeelewa.
Umenielewa sasa?
Unasikia bwana?
Sawa.
Huwezi ukatumia. Wengi walikuwa wanatumia sana swala uwanja. Kuja na michoro michoro pana nini, uchaguzi na nini.
Ndio.
Naona hiyo. Na watu tunaelewa na kadhalika. Sisi au wanachama Yanga hawana nia kuondoa uongozi wa Yanga Africa. Ila mazingira yanayoendana na hii vitu vinavyotokea, ndio maana wanachama wa Yanga wanaweza kuwa na maamuzi mengine tofauti ya kupiga kelele na kadhalika. Kubwa zaidi eneo la kuchezea timu, uwezo wa timu, hiyo ndio changamoto. Mipango yako yote utafanya ni lakini dakika 90. Huku kwingine mbona hakuna shida? Ila Uwe na mipango mizuri, uwe na mipango sijui namna gani, kama dakika 90 unafeli, sisi hatuwezi kuvumilia. Tutatupisha tu. Kwani mipango sitakuja, watakuja wengine kwa mipango vile vile. Kwani nchi sasa hivi hapa ilikuwa inatawaliwa nani? Sina marehemu Mwalimu Nyerere alileta uhuru, si ndio?
Ndio.
Kaondoka yeye, kwani nchi iko wapi? Tena kajiuzulu, kamkabidhi Mwinyi. Mwinyi alipofika tu ruksa, mitumba ikaanza kuingia. Shehe, huwezi kusema kwamba bana akiondoka huyu hapa huyu basi sisi tutapata shida sana. Hicho kitu hakipo bwana. Hata wewe ulikuwa na babako mzazi kwamba mimi bila baba mimi akifa mimi ndio bado nishakufa. Mimi hapa babangu amefariki. Si mimi hapa naishi. Maisha ndio yako hivyo. Huwezi mtangazaji ukaaminisha watu kwamba sasa viongozi hao wanataka kujenga uwanja si na nini, tusahau huku dakika 90 tufocus kwenye uwanja. Dakika 90 kwanza. Mambo mengine wala kuna shida. Na watu sio kama wanamkataa Engineer Hersi au wanampinga au kauli yangu nampinga Engineer Hersi. Aangalie jiografia ilivyo Young Africans. Nini watu wanataka? Akielewa hilo nini watu wanataka basi wala kuna shida.
Sawa, mimi nataka nikuulize hili swali ndio litatupa picha ya haya yote tuliyozungumza. Tunafahamu na hili jambo nataka nikurejeshe kwa misimu yote minne. Wanasimba wamekosa kumfunga mtani, si ndio? Wanasimba wamekosa kumfunga Yanga na wamekosa taji, si ndio? Kipindi kile Simba anatawala soka, anachukua ligi mara 4 mfululizo. Yanga kidogo alikuwa anamfunga funga Simba, si ndio? Kuna hii dhana imejengeka kwamba mimi hata nikikosa kombe nimfunge mtani. Kwa namna ambavyo unaiona Simba na mipango yao, umesema kwamba unaona wakiwa wanalikusudia kombe na wanaweza kulipata. Nyie kama wana Yanga mnachokihitaji zaidi msimu huu, kombe ama kumfunga Simba? Kwa maana bado hamjamfunga.
Tunahitaji kombe na kumpiga Simba. Tunahitaji kombe na kumpiga Simba.
Mechi yenu nyumbani tayari mmeshaipoteza.
Sawa.
Yani imeshapita, hamjamfunga.
Sawa. Haiondoi ladha kuto kumfunga.
Sasa Simba akishakuwa nyumbani mechi itakuwa ngumu hiyo.
Hamna hicho kitu, hiyo ni jiografia yako wewe. Sisi mipango yetu ikiwa sawa tu tunampiga tena tena mapema tu. Mipango yetu sisi tukiweka sawa mapema tunampiga. Timu ikawa imerudi kwenye majeruhi wamerudi, si vitu gani, si vitu gani, vitu gani, na sisi wanachama huko nje tumeshikamana kama kawaida yetu. Sisi tunampiga. Tena sio goli moja.
Uwanja utakuwa wake, yeye ndio yupo nyumbani.
Sasa uwanja ni sasa hizo, kwani uwanja ulikuwa sio wake, si alitoa nani, si
Anawapeleka Mbweni kule. Si uwanja wake wa nyumbani Mbweni kule.
Huo ushabiki bwana, achana vitu bwana. Sisi Simba tunamfunga popote. Ila umoja, mshikamano, bila kutengeneza makundi ndani ya taasisi kubwa ya Young Africans. Hiyo itatufanya tuchukue ubingwa kirahisi, tutafanya tumfunge Simba kirahisi, lakini vinginevyo tukiwa tunaenda na jiografia ya uchaguzi, huku tunacheza ligi, huku jiografia mimi nitarudi madarakani au namna gani? Hii hatuwezi kufika. Na hili mfadhili wetu GSM aliangalie na alikemee ndani ya kamati ya utendaji.
Mimi sibaki na kushukuru sana.
Asante.